Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Msanii Chris Brown anashangazwa na wimbo ambao aliutoa miaka mitatu iliyopita mwaka 2019 kupitia Indigo album single inaitwa Under the Influence, ambayo mara kadhaa hapa nimekuwa nikikwambia kwamba huu ni wimbo aliopatiwa na msanii Davido pamoja na producer yake ni mtayarishaji kutokea nchini Nigeria aitwaye King Dominant, na Davido aliufanya mwanzo mpaka mwisho na kisha kumpatia Chris Brown ambao aliufanya upya na kujumuisha kwenye albamu yake ya Indigo ambayo ilifanya vizuri sana kwa mwaka 2019. Sasa Under the Influence, kazi hii kwa sasa imekuwa ikizingatiwa zaidi ulimwenguni, na hii tu baada ya kuweka rekodi ya wimbo wa msanii wa R&B ulimwenguni kutafutwa zaidi kupitia Shazam, na hakuishia hapo. Kwa sasa upande wa TikTok pamoja na Instagram umekuwa ukitumika kwenye maudhui mbalimbali, na haijaishia hapo. On Billboard 200 kufanya kurejea na kushika nafasi 10 za juu, na kitu kingine kikubwa kwa nchini Marekani, wimbo huu kwa sasa unashika nafasi ya kwanza upande wa Apple Music kwenye tracks 100 bora ambazo zinafanya vizuri sana kwenye chati hiyo ya kimuziki, na haijaishia hapo. Under the Influence, wimbo huu umemfanya msanii Chris Brown kuwa msanii wa kwanza kwenye maadhi ya muziki wa R&B kwa kuingiza tracks ama hits 40 kwenye chati ya kimuziki ya Billboard Hot 100 kwa kushika nafasi ya 50 za juu, na ameweza kuweka historia hii kupitia hii single ya Under the Influence, kitu ambacho mwenyewe kimeweza kumshangaza na kupitia kwenye ukurasa wa Instagram kuweza kureact, ambapo alishare hii screenshot kwanza upande wa Apple Music, hapo kazi yake imeshika nafasi ya kwanza na kisha kusindikiza na caption isemayo I real real appreciate and love you all, kisha kaka emoji za love na kusema number one, this is crazy to me, imagine the song that were overlooked, na kisha kuendelea kwa kusema kwamba thank you Team Breezy James, hope you guys are going back and listening to see what you all have missed. Yani kuwa anashukuru mashabiki zake kwa hiki ambacho wamekifanya kurejea kwenye maduka mbalimbali ya kimuziki kama hivi Apple kuusikiliza upya wimbo huu ambao uliwapita kwa mwaka 2019 kipindi ambacho umetoka. Alishare pia screenshot hii nyingine ambayo inasema kwamba Chris Brown becomes first R&B singer in history to nab over 50 Hot 100 top 40 hits on Billboard with his R&B track Under the Influence. Akuandika chochote, akaweka tu emoji kama ya fuvu. Lakini pia hajaishia hapo, Chris Brown latest post kuhusiana tu na mafanikio ya hii kazi alishare hii ni screenshot ambayo inasema most added songs on US Rhythmic Radio this week, yani kwamba kazi ambazo zimeongezwa kwenye chati za kimuziki upande wa radio kwa nchini Marekani. Kazi inashika nafasi ya kwanza ni Under the Influence ya Chris Brown, huku kazi zingine ni kama Love in the Air ya Young Dro pamoja na Nicki Minaj, Too Much ya Freddie Gibbs ikishika nafasi ya tatu. Nafasi ya nne ni Munch ya Ice Spice pamoja na Doja Cat. So nadhani kama ni mtumiaji wa Instagram ama umekuwa ukipita TikTok, wimbo huo unahisi haujai kukupita kabisa kutokana na kufanya kwake vizuri, lakini ufahamu tu ni single ambayo ilitoka tangu mwaka 2019. Hii hapa ni SNS Minigen.